So hey guys, welcome to my YouTube channel and this is yet another episode of Story Kali, Story Moto. Karibu kwa maisha yangu, karibu kwa life yangu yenye imekuwa kama movie. So in this episode naenda kuuliza swali moja. Ushai text mtu ukamtumia mapicha ama nini mwenye huko unataka kutumia, ulikuwa plan kutumia mtu wako maybe, ama ulikuwa unataka kutumia mtu mwingine, alafu ukatumia a relative, maybe your dad, your cousins, your nini, ukawatumia. Na ulifanya nini? Usikii karibu nikufe this January, karibu ni dedi, karibu nilisweat haga. So story time. So this January, si unajua tu venye mwaka ikianza hapo ilikuwa first hapo second January. So si unajua venye tu ma relatives wanakuanga wamejaa kwa DM yako, wanakuwish happy new year, wanakuambia nini. So nimekuanga hapo, nakuanga nimepin mtu wangu hapo kwa chats za juu. So after chats za mtu wangu ni chats za sasa the following chats zenye zinafuata. So unajua ma relatives wamejaa kwa DM, wamejaa WhatsApp, wanani text kila kitu. Oh, happy new year, sijui nini. Hizo ma messages tu za kuwish happy new year na ama maybe Merry Christmas nini. Sasa mimi nimekuwa hapo messages zimefuatana. So after messages zenye nimepin za mtu wangu, hizo zingine zote zimefuata hapo chini ni za ma relatives ama ma groups zenye nimeadiwa, vitu kama hizo. So nimekaa hapo, nimeanza tu kutext. Ni venye tu nilikuwa naongea na mtu wangu, tumeongea, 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 tumetextiana kila kitu. Unaona tu sasa venye yeye ako mbali, mimi niko kwangu, yako kwake. So unajua tu venye tumezoea kutumiana ma messages zenye ni nasty, kutumiana mapicha. Unajua vitu venye unaattachingi ka kitu hapo after umetuma tu video ama mapicha, alafu una attach kanini ka message ka nasty hapo. Si umezoea kufanya hivyo because unatumia mtu wako, unaongelesha mtu wako. So mbona uogope? Mbona uendelee kushtuka? Sasa si mimi nikakuwa nimeongea na mtu wangu, tumechat nini nini nini. Alafu sasa chats zenye zimefuata hapo chini, moja ilikuwa ya babangu, juu tulikuwa tunaongea, ananipea updates za home nini nini, ananiambia venye vitu zinaendelea. Ingine hapo ilikuwa ya ma uncles zangu, cousins zangu. Sasa wote wamejaa tu hapo chini chini, my friends, si lazima tu family, my friends tunaongea tu venye mnaongea tu randomly ama in a day mnaongelea vitu zenyu. Sasa si mimi tu nimekuwa nimeamkia hiyo asubuhi hiyo 1st January, nimefurahia, niko hyper because ni mwaka mpya. Sasa na nimeamua si ni surprise mtu wangu bwana, nimtumie mapicha zangu, nimtumie nini, alafu ni ma video zenye nimejirecord, nimfurahishe mwaka mpya. Unajua ni mambo ya kukua intentional kwa your man, you see? Yeah. So nimechukua ma videos nimerecord, nikachukua mapicha nimepiga, alafu ma messages zenye nimeandika, nimeziandika mahali. Unajua kuna ile chat yenye unakuanga umejichat wewe mwenyewe. So nimeziprepare hapo. Kazi yangu ni kuzifinya tu alafu niziforward zote, nimforwardie because lazima nimfurahishe mwaka mpya bana. Unaona venye mambo zinaenda. So si mimi nimeandika ma messages zangu, ma love, ma nini, ma nasty messages zenye unaambia mtu venye utamfanyia, sijui the next time I see you I'll do this and this and this. Yo. Vitu mingi nimeandika, mavitu mrefu mrefu. Sasa si ikafika time ya ku forward. Sasa hapo kwa ku forward mimi sijui ni nini ilinishika, sijui nini ilikuwa inani confuse ama anything. Nikafinya forward. Sasa nikianza ku forward, badala ya kufinya chat moja ya huyu mtu wangu, sijui ya pili ilijifinya. Zote zikajifinya zikiwa mbili. Na unajua chat yenye inafuata hapo chini ilikuwa ya anko yangu. So hiyo ya anko yangu after ya mtu wangu ni anko yangu. So zikajiselect zikiwa mbili. Hey. Na mimi nikafinya send. Nilikuwa nitumie mtu mmoja, mtu wangu. Sasa hii ingine ya kujiselect imejiselect, mimi sijui ilijifinya aje, ikaenda. So unajua venye nilianza venye nilirudi, for example, like nikakaa kitu kama 5 minutes. Imagine nimekaa 5 minutes na ushatumia ma vitu ma anko yako na mtu wako ushawatumia. Mtu wako haina shida, lakini anko yako ushatuma, zishaenda. So ushamtumia vitu zako na ni hivyo sasa, imekuwa hivyo. Sasa nimekaa 5 minutes, unajua sasa nangoja ma replies zikuje, aniambie venye amefurahia, venye nimemfanya afurahie, vitu kama hizo.
Sasa si nimekaa 5 minutes kidogo kidogo nikarudi. So kurudi naanza kusoma tu messages zenye amenitext, venye amereply, vitu kama hizo, ananiambia tu venye amefurahia, sijui nini. Tunaongea tu venye tunafurahishana. So all of a sudden naona the first, like hii chat ya pili. Sasa unajua sasa venye nimeona chat ya pili bado nimeitumia messages na sikuwa nimemtext like hiyo asubuhi. So nikaona messages za pili zimeenda, like hii chat ya uncle yangu iko juu, iko ya pili, na pia yenyewe imetumiwa messages recently asubuhi. Niko like, mi sijatumia huyu mtu messages leo. Si nikafinya chat niende nione nini inaendelea hapo. Saa hizo nimeshake, nimeshtuka, na shake, hata sijui like sijui ningefanya, sijui nifanye nini. Nikajiambia hapa itabidi nifikirie haraka because nisipofikiria haraka vitu zitaharibika kabisa. Sasa nimeshtuka, nimetense, unaona venye unakuanga umetense hadi una shake shake mikono, mikono zangu zina shake. Si mimi nikaingia kwa chat, so nimeamua kudelete. Nikafinya zote, si unajua nime messages refu, alafu mapicha, alafu ma videos, nikafinya ni delete. Sasa mimi kufinya delete, but ni delete for everyone, nika delete for me. Bro, kama hujai kufa ukiwa uhai, mi nilikufa nikiwa hai. Si immediately nikafinya simu, simu nikafinya nikazima because niko confused, nimeshtuka, sijui nifanye nini. Nimetense. Hey, nikajiambia hapa sasa sijui nitafanya, nikafinya simu ikajizima by mistake. Venye simu imejizima niko zile za sasa hapa nitafanya nini jamani? Yaani ushaona ile umeshtuka, roho inaenda mbio, vitu zina, uko confused hata hujui ufanye nini. Sasa nilikuwa hivyo sasa. Niko confused, simu ishazizima, hata sijui nawasha aje simu. Niko nimeshtuka, like niko confused. Sasa si after all nikajiambia, sasa nishafanya blunder ya kila kitu, acha najipea hopes, nikajiambia acha nifanye nini? Acha niashe simu, nitulie niwashe simu because mbona sasa nashtuka, mbona niko tensed na kila kitu isha happen na vitu zimefuatana. Sasa nikawasha simu, nikaanza tu kufanya vitu. Nikawasha simu, nikaanza kuweka pin nini nini, simu ikafunguka. Sasa nikaingia WhatsApp. Kuingia WhatsApp napata reacted. Unajua saa uncle yangu ni mtu mwenye, ni mtu mzee. So hata kureact mi sijui kama alijua akireact ama nini because alireact na hizo malove emoji manini. Bro, sijai tense hivyo kwa maisha yangu. Sijai taka kukufa, sijai taka nini inimeze niingie hapo ndani. Nilitense, nikashtuka. Nikajiambia sasa hapa itakuwa aje. Ujue vitu zenye nimetumia huyu mtu, mimi mwenyewe hata sijui nianze wapi nimalizie wapi. Hey. So from that time nikajiambia hapa, huyu sasa mimi itabidi sasa ni cut communication na yeye na kila kitu. Ama ni kwanza ni mtext, nikaamua acha kwanza ni mtext nimwambie, hey, hizo vitu sikuwa ni wewe natumia. Alafu sasa juu ya shame, unajua ile shame ya una text mtu ashaona vitu zako. Sasa uko na shame na ni mtu mwenye like ni kama babako kwako. Sasa nikasema acha ni mtext bana, acha aibu iishe, mimi ni mtext because nikiendelea kukaa hivi na already zishaenda. Acha nimwambie sikuwa namtumia, alafu sasa after that mimi nijue venye nitafanya. So nikamtext, nikamwambia unajua nini yangu, hizi vitu si wewe nilikuwa natumia. So nilikuwa natumia mtu mwingine alafu zikakuja kwako by mistake. So na kurequest ufanye nini? Udelete hizo vitu. Sasa si akaanza kuniexplainia, ananiambia unajua nini? Niliona hiyo video venye niliangalia tu hivi nikajiambia, the first video. Unajua the first video yenye anaongelea wewe vitu zenye nilikuwa nimerecord hapo. Ndio aniambie eti niliona the first video, nikajiambia hey, ashaona the first video. Alafu sasa akaniambia mimi venye niliona tu the first video na picha zingine zimefuata, mapicha zingine zimefuatana hapo, nikajua hii haikuwa yangu, so nika delete because nilishtuka sana at first, nikajiuliza hii ni nini inaendelea hapa. Kwanza sikuwa na expect. Sasa unajua anaanza kunilecture, mimi sikuwa na expect ukuwa unaandika vitu, unatumia mtu vitu kama hizo. Si expect unajirecord ukiwa hivyo. Unajua ni uncle yangu na ni kama ni pastor, like ni mtu ameokoka sana. Ndio ujue sasa hapo nilikuwa nishajiingisha kwa makani. Sasa akaniambia mimi hata si expect ufanye hivyo, akaanza kunilecture, anaanza kuniuliza sasa unafikiria aje kutumia mtu kama hivi, vitu kama hizo, what if aku expose nini nini. Ananisomea, akaanza kuniambia venye mimi nimekuwa Niko immoral, venye nafaa kuokoka, venye nafaa kuenda church. Mi nasikiza tu, niko zile za uncle. Sasa hadi wale unajua mi nakuanga nimeavoid huyu baba vibaya sana because utakosa kuavoid aje mtu mwenye amekuangalia hivi, amesha kuona? So tukipatana na yeye hivi aliview hiyo video, sasa ataanza aje kuniona, kuniangalia? Mi hata nikienda home mi namuavoidingi kama plague because yo bro ashaniona, bro ashaiona kila kitu, so lazima tu niogope. So venye alimaliza kunilecture, nikamwambia I'm so sorry, nini nini, tukaongea tukamaliza. Alafu juu alikuwa ashaniambia amedelete videos, si ilikuwa tu sawa, but mi sijui kama alidelete. Unajua sasa huwezi jua vitu zingine kama hizo. Mi sijui kama alidelete ama alifanyia nini, but hiyo inihusu, whether alidelete ama hakudelete ni sawa. But sasa hiyo kitu hadi wa leo inaniumanga. Thank you guys for watching and being here. Na mkae tuned, nitakuwa na post more and more and more videos. Bye.